Mtazamaji wa Hope Channel Tanzania, karibu tena katika makala yetu ya siku ya leo ya Ongeza Maarifa. Hapa tunahakikisha tunakuongezea jambo ambalo linaweza kukusaidia katika maisha yako, ukajipatia fedha ama ukaongeza ujuzi fulani katika maisha yako. Mimi ni Sivel Lucy Ungolo, ungana nami mpaka mwisho wa makala hii. Leo tutazungumza na mkurugenzi wa shirika lisilo la kiserikali la COPLAC ambalo lengo lake ni kuongeza maarifa kwenye akili za watu, jamii, ili kusudi kuondoa umaskini katika jamii zetu na katika taifa kwa ujumla. Na hii leo anahakikisha kwamba anafungua akili zetu, tunaweza kufahamu vitu vingi na fursa zilizopo ambazo unaweza kufanya zikakusaidia katika maisha yako. Huyu hapa tumsikie pamoja.
Naitwa Elizabeth Deogratias Mkama, ni mkurugenzi wa shirika lisilokuwa la kiserikali na linaloitwa COPLAC, yani Community Poverty Reduction and Research Center. Ni shirika linalojihusisha na kufanya tafiti mbalimbali katika jamii, kupunguza umaskini, kuelimisha kijamii, kiroho, kiuchumi, kiafya pamoja na mengine mengi. Kwa hiyo tunakuja na jambo, lakini tunakuja kuleta suluhisho katika jamii. Ndio maana tunafanya utafiti kwanza. Kwa mfano, unaweza kukuta mtu, wamama wengi wana changamoto ya kuwa na kansa za matiti au shingo ya kizazi. Baada ya kwenda hospitali, yeye anasema amerogwa, anakaa nyumbani. Sisi tunapofahamu kwamba mtu fulani ana changamoto hiyo, humwendea na kuongea naye na kumshauri na kumshawishi kwenda hospitali kufanya vipimo. Lakini inaposemea pia elimu ya ujasiriamali, kina mama wengi sana hawaweki akiba, hawajui biashara zao wazifanyeje, hawajui ni jinsi gani wanavyoweza kutunza fedha zao. Hivyo COPLAC, kazi tunayoifanya, tunawaelimisha kina mama kwanza kuwa wabunifu, tunawafundisha ubunifu. Wanavyokuwa ubunifu, unamfundisha ni jinsi gani anavyoweza kusevu pesa yake, ajiwekee pia akiba. Lakini pia tunamfundisha mambo ya kiroho, kwa sababu Mungu mwenyewe ndio aliyeanzisha na akasema nitakupatia nguvu ya kupata utajiri. Kumbe Mungu mwenyewe ndiye aliyesema. Kwa hiyo unaweza kukuta katika jamii mtu mwingine anaogopa kuwa tajiri, anasema oh, utajiri ni Freemason, hatuendi mbinguni. Hapana, Mungu mwenyewe ndiye amesema, anatuwezesha, anatupatia nguvu ya kupata utajiri, na yeye ndiye anayetufundisha jinsi ya kupata faida. Kwa jinsi hiyo ndio maana kama COPLAC, baada ya kuona hivyo, Na kufanya tafiti mbalimbali, tukaona kina mama wengi hawajihusishi na kufanya shughuli mbalimbali. Na Mungu alisema nitabariki kazi ya mikono yako. Tukaona tuwe wabunifu, tuwafundishe kina mama kufanya vitu kama hivi. Kama mama unabeba kitu kama hiki, unakuwa umependeza, unaenda ofisini, unaenda sehemu yoyote mbalimbali. Tunakuwa tukawafundisha kutengeneza hizi table mats, haziharibiki kabisa, labda mtu ajue akate. Lakini vinginevyo ni vitu vya kudumu, vitu ambavyo ni vizuri. Lakini pia tunafundisha matumizi mbalimbali, kwa mfano nyumbani matumizi ya gesi. Mama unaweza kumkuta amewasha gesi mara akakimbia huku na huku, sufuria ikaungulia, hajui kama hiyo ni pesa. Kwa pia tunawafundisha kina mama, lakini pia matumizi mazuri ya umeme au nishati kwa ujumla. Kwa mfano umeme unaweza kuwa, kwa mfano niko mahali hapa, sipaswi kuwasha taa sehemu nyingine zozote. Hiyo ni kukuongezea wewe kipato na kupunguza umaskini. Kwa sababu gani nasema hivyo? Unaweza ukawasha taa sehemu zote, kumbe sehemu nyingine hazihitaji hata mwanga, mtu hayupo. Kwa hiyo unaweza kukuta kwa mwezi unatumia gharama shilingi 50,000, lakini kwa kufanya hivyo unapunguza nusu nzima, unakuja unalipa shilingi 25,000. Ina maana hiyo 25 unaweza kusevu na pia ukaweka akiba. Lakini matumizi pia ya maji, mtu mwingine tu anafungulia bomba ananawa mikono huku anaongea, lakini tunawafundisha jinsi gani unaweza ukateka maji yako ukaweka baadaye ukatumia. Hiyo yote ni kumsababishia mwanamke kwanza ajitambue, yeye aone kwamba ni wa thamani, hajue kutumia vitu mbalimbali nishati pia nyumbani anapokuwepo, na kuwa mbunifu kwa mambo mbalimbali. Kwa nini tunasema mbunifu kwa mambo mbalimbali? Mama ndio mwalimu wa kwanza wa familia yake. Kwa hiyo mama ukiwa mbunifu, familia itakuwa na maendeleo. Kwa nini nasema na maendeleo? Kwa sababu we mama ndio muhimili wa ile familia. Kwa hiyo mama unapokuwa mbunifu, ina maana familia yako inakwenda vizuri. Sasa kama COPLAC kwa kweli tumejikita sana kuja na suluhisho katika jamii, kuwafundisha kina mama mambo mbalimbali, ubunifu kama ambavyo nimetangulia kusema, kiafya, kiakili, kiroho, kiuchumi pia. Kwa sababu huwezi kusema umefanikiwa lakini bado uko katika ile ngazi ya chini kabisa. Kwa hiyo angalau hata wale wa chini, ndio maana tunapenda COPLAC, tunawanyanyua watu walioko chini, unamweka katika hali ya katikati, lakini pia ajione kwamba yeye ni wa thamani kwenye jamii. Lakini vile vile kuna makundi ambayo yamesahaulika sana, kwa mfano wajane. Baada ya kufanya hivyo kwa muda mrefu, tukakutana na Mama Neema Tuvako ambaye ni mwenye Life Development for Widows. Kwa hiyo huyu mama anashirikiana na wajane kufanya mambo mbalimbali. Na hata hivi ninavyoongea tulitamani waweko hapa, lakini kuna semina kule Shinyanga wamekwenda. Kwa hiyo sasa tunawafundisha wajane wasijione tu kwamba wamesahaulika kwenye jamii wakaendelea kulia. Mungu alisema yeye ni mume wa wajane, anaendelea kuwafariji. Sasa anawafariji vipi? Mungu hajawahi kushuka, anatumia watu. Kwa hiyo anatutumia sisi, tunawafundisha hawa kina mama. Mama kwa mfano, umeachwa na mume wako, usiweze tu kusema kwamba unakaa tu unalia. Kuna ubunifu huu, unajifunza, unaongeza kipato katika familia yako na inakufanya unakuwa active, lakini pia unakuwa na amani, unakuwa mchangamfu, na pia akili yako inafanya kazi vizuri sana, kwa sababu unakuwa na kitu cha kufanya, hulilii tena. Kwa hiyo unafarijika kwa namna hiyo. Kwa hiyo niwaombe mahali popote, kama yuko mama ambaye ni mjane, lakini pia wa baba ambao wamefiwa. Wengine wao tunapenda kusema wagane, lakini kwenye kamusi hakuna neno mgane, wote ni wajane tu. Tunawaalika hata hao. Kazi za mikono hazibagui kwamba huyu ni mwanamke, hazibagui jinsia, kwamba huyu ni mwanamke au huyu ni mwanaume, wote wanafanya. Na tunao vijana pia ambao wako hapa wanafanya shughuli kama hizi, na mara nyingi pia wanafanya vizuri sana Weledi ambao ni mkubwa. Kwa hiyo tunawaalika kina mama, kina dada, mabinti. Kuna katika jamii kuna mabinti pia ambao wanajisahau. Unaweza kukuta mtu binti tu yupo, hana chochote, anakuambia mimi nimemaliza shule. Unamuuliza umemaliza shule wapi? Kumbe eti anakuambia amemaliza shule ya msingi au amemaliza kidato cha nne, anakuambia nimemaliza shule. Unakuwa hujamaliza. Kila siku lazima tuwe shuleni. Kila kitu lazima tujifunze, iwe ni kupika, iwe ni nini, hiyo ni shule. Kwa hiyo tunawaalika hata hao mabinti waje tuweze kuwapatia haya mafunzo. Wanapopata haya mafunzo, mtu hata waza hata kwenda kufanya mambo mabaya. Mtu hata waza kwenda kuuza mwili wake. Mtu hata waza kwenda kumuibia mtu, lakini atawaza kuwa mbunifu na kuweza kufanya vitu ambavyo ni maridadi na kufikia malengo yake.
Leo tunatamani kufungua akili ya watu ambao wanaona hakuna kazi ya kufanya. COPLAC wanafanya kazi gani hasa katika jamii kusaidia watu wa namna hii?
Tunawafungua akili. Hebu tujikite kufanya kazi kama Mungu alivyosema kwamba tufanye kazi siku 6. Lazima tufanye kazi. Mungu ametuumba tufanye kazi, akatupatia akili na akatupatia nguvu ya uungu ya kuweza kufanya kazi na kuwa na akili na kuwa wabunifu. Tunapofanya hivyo, Mungu pia anatupatia mafunuo ya kuendelea kufanya kazi. Ndio maana sasa tunakuja na ubunifu ambao ni mafunuo. Mimi nasema ni mafunuo kwa sababu unaweza ukakaa kuna kitu fulani ukakaa ukakibuni. Kwa hiyo kina mama tusibweteke tu ukakaa tu ukasema mimi nipo tu. Nilikutana na mama mmoja nikamuuliza uko wapi na unafanya nini? Akasema mimi nimeolewa tu, mimi ni mama wa nyumbani. Ina maana sasa kama ni mama wa nyumbani hajishughulishi na kitu chochote. Kwa hiyo mama kama huyo ikatokea bahati mbaya mume wake akafariki, huyo mama atapata changamoto na familia yake itapata changamoto. Lakini nitoe wito, hebu akili zetu na zifunguke, akili zetu zifunguke kabisa, tuweze kufanya hizi kazi. Hizi kazi zinalipa na ni akili ambayo Mungu anatupatia, na akili zetu lazima tuziombee, tupate akili zenye akili, tuweze kufanya vitu ambavyo ni bora, ambavyo vinapendeza. Na hata hivyo Mungu alivyotuumba kwa mfano wake na kwa uzuri akatupatia, ndio maana ametufundisha kutengeneza vitu vizuri kama hivi. Unapokuwa umebeba kitu kizuri, we mwenyewe unajisikia raha moyoni, kama nimebeba kitu kizuri, nina vitu vizuri. Kwa mfano, ukikaa tu mama ukaamka asubuhi baada ya kuangalia watoto wako labda wanaenda shule, shughuli zako, unaanza kukaa, unaanza kufuma vitu kama hivi. Mungu amesema nitabariki kazi ya mikono yako. Sasa wewe mama au binti au dada au kaka, hujihusishi na kitu chochote. Mungu atakubarikije wakati hujihusishi? Na ameshasema nitabariki kazi ya mikono yako. Kwa hiyo lazima tufanye kazi kwa bidii kabisa vile Mungu anavyotaka, na vile viwe vitu ambavyo ni vizuri. Na katika nyumba zetu tujifunze kuweka vitu vizuri, na hasa kina mama. Kwa mfano unavyoweka table mats kama hizi mezani ukaweka, hata kama unamkaribisha baba anapata hamu ya kula, kwa sababu ni vitu ni vizuri, vinaleta motisha ya kuangalia. Kwa hiyo tunavyo vitu mbalimbali, tunawaalika, hebu njoni tujifunze. Tunayo madarasa tofauti tofauti, si hivi tu vitu tunafanya. Tunatengeneza sabuni, sabuni za maji, tunatengeneza sabuni za mche, tunatengeneza sabuni za kuogea, tunatengeneza sabuni tiba. Hata kama mtoto ana mapunye kiasi gani, akiogea hizo sabuni mapunye yote yanakwisha. Tunatengeneza mafuta mazuri kabisa, hata kama mtoto ana vibarango kiasi gani vimeshindikana, atapona na ataendelea vizuri. Tunatengeneza pia batiki, batiki ambazo ni nzuri na batiki za kiwango. Batiki huwa haziishi fashion. Unavyokuwa umevaa batiki lako unapendeza, unavyokuwa umepanga hata meza yako umevaa batiki unapendeza. Kwa hiyo kina mama tusibweteke, hebu akili zetu na zifunguke. Unavyosikia sauti hii, hebu na akili yako sasa uifungue uweze kwamba natamani kufanya kitu fulani ambacho kitanisaidia katika maisha.
Kinakusaidia kutoka katika umaskini, kinakutoa mahali hapa kukupeleka sehemu nyingine. Unaongeza kipato, watoto wanasoma vizuri, unakula vizuri, unavaa vizuri. Lakini pia bado unatoa zaka, unatoa sadaka vizuri. Lakini pia pato la taifa linaongezeka, maana utalipa kodi. Unaona, hui tegemezi. Kwa hiyo, alafu unakuwa mtu fulani kwenye jamii, unachangia michango mingi kwenye jamii kwa sababu unakuwa na kipato cha kwako kinachokutosheleza wewe mwenyewe pamoja na familia yako pamoja na jamii pia inayokuzunguka.
Changamoto gani wanazokutana nazo hasa wanapohamasisha jamii juu ya kufanya kazi?
Changamoto zipo. Kwa mfano kuna hivi hata kama hivi ninavyoongea nahamasisha, lakini kuna mwingine anaweza hata akasikia sauti hii hata asifuatilie. Changamoto tunayokutana nayo, kuna watu hawapendi kujifunza, yani yuko tu hivyo hataki kujifunza. Changamoto nyingine tunayokutana nayo wakati mwingine pia changamoto za kupata malighafi. Wakati mwingine unaweza kwenda dukani ukakuta malighafi zimekwisha, na hapo hapo mteja kaisha kupatia oda. Unakaa tena wiki mbili unakuwa umemchelewesha mteja wakati ulipaswa kumpatia kwa wakati. Changamoto nyingine tunazokutana nazo, kuna mwingine anakuambia mimi afya yangu hairuhusu kufanya labda kwa mfano vitu ambavyo vina chemicals, kwa mfano mafuta au sabuni. Kwa hiyo anaona kwamba pia hiyo ni changamoto inamletea shida. Kwa hiyo kweli inakuwa changamoto kwa upande mwingine. Lakini changamoto nyingine unayokutana nayo ni mtu unamfundisha afanye kitu kizuri kwa weledi, afu yeye hafanyi ile inavyotakiwa. Hivi vitu ni hesabu na ubunifu ambavyo kama unavyosema, lakini mwingine anafanya ovyo ovyo bila kujali. Hiyo pia inakuwa changamoto. Unavyokuwa umemaliza kazi, unakuja kukagua, unakuta mistari iko tofauti, nyuzi zimepita tofauti, hajachanganya vizuri rangi. Kwa hiyo unamwambia fumua, anakasirika. Hiyo pia ni changamoto. Kwa hiyo yeye anakuwa ameumia moyoni, na wewe unasema labda kama kiongozi, kama mwalimu, kwamba hatuwezi kuingiza sokoni kitu ambacho hakina ubora. Lazima tuwe na vitu vizuri, vitu vyenye ubora na vitu vyenye kuvutia. Na bahati nzuri sana vitu vyetu sasa vimepata soko, vinakwenda mpaka nje ya nchi. Sasa kama ni nje ya nchi, mtu amekiona kitu kizuri namna hii amekinunua, alafu anakuta rangi zinapishana, hazilandani, haipendezi. Kwa hiyo pia uchanganyaji wa rangi, uchanganyaji wa vibao, kuwa ubunifu ni mzuri, lakini mtu asipokuwa makini akafanya vile anavyotaka, hiyo pia inakuwa ni changamoto, inakuwa ni vitu havipendezi. Kwa hiyo hizo ndio changamoto tunazokutana nazo. Lakini pia changamoto nyingine tunazokutana nazo, unaweza kukuta labda kuna ofisi wakakwambia kwamba basi mtushonee hivi vitu vya kuwekea maua, mkawapelekea. Mkishawapelekea wanawaambia kwamba msubiri. Sasa tena mnaanza kudai muda mrefu sana. Hiyo pia ni changamoto katika utendaji na utekelezaji wa majukumu yetu ya kila siku. Lakini pia changamoto nyingine tunayokutana nayo, malighafi. Unaweza kwenda dukani, mtu ameona hii rangi akaipenda, akakwambia nishonee. Unavyokwenda dukani unakuta ile malighafi hakuna. Kwa hiyo pia hiyo ni changamoto, anakuambia imekwisha kabisa. Kwa hiyo ni changamoto hiyo pia. Kwa hiyo hizo ndio changamoto tunazokutana nazo, ndugu mtangazaji.
Mbinu gani wanafanya kama COPLAC kuhakikisha kwamba wanaepukana na changamoto hizi?
Kuepukana hizi changamoto ni kwamba inabidi kununua malighafi za kutosha ili uwe nazo. Ukiwa nazo malighafi za kutosha, utafanya vitu vingi vitakuwepo kwa wingi, na hata kama itatokea vitakuwa vimekwisha, utamshauri mteja wako kwamba hii sasa malighafi imekwisha, tumeifanya kwa wingi. Unamshawishi aweze kuchagua rangi nyingine. Lakini kitu kingine ambacho COPLAC tunachopata changamoto ni kwamba bado hatujaweza kupata wafadhili. Kwa hiyo ni sisi wenyewe tunafanya tu hivi, hii pia inatuia ugumu. Ukipata wafadhili au mdhamini, basi unaweza kufanya vizuri zaidi kwa weledi vizuri, kwa sababu unakuwa na Materials za kutosha, unakuwa na vitendea kazi vingi unavyokuwa navyo. Kwa hiyo kwa mtu anaonisikiliza kama mkurugenzi, sasa tunaomba mtusaidie pia kama serikali, mashirika pia mbalimbali mnaweza kutusaidia, au mtu mmoja mmoja mnaweza kutusaidia kupata wafadhili ili tuweze kuendelea kutengeneza na kuisaidia jamii. Maana serikali kama serikali haiwezi kuwasaidia na kuwafikia watu wote. Ndio maana haya mashirika yasiyokuwa ya kiserikali, hizi NGO, tupo ili kuweza kuisaidia serikali na kufanya nayo bega kwa bega. Tunatoa mafunzo kwa kweli mazuri. Maana unaweza kukuta tena kuna mabinti wengine anapata ujauzito yuko shuleni, anakata tamaa kabisa. Lakini sisi tunamwambia usikate tamaa, bado unayo nafasi ya pili. Mnamwelekeza, mnamfanyia counseling, anaelewa. Na hawa mara nyingi wanakuwa wazuri sana, maana alishaumwa na nyoka. Kwa hiyo anafanya vizuri kwa weledi na bado ile kazi anapata maarifa, lakini ile kazi bado inamsaidia kupata kipato katika maisha yake, inamsaidia hata kulea mtoto. Kwa hiyo anakuwa mbunifu. Anakuwa mbunifu na anaelewa. Kwa hiyo ukiona hata binti yupo, mshauri aje kwetu. Na wakati mwingine tunafanya hizi kazi kwa kuhusiana na viongozi wa serikali pia, kama maafisa maendeleo tunaenda mtaani kushirikiana pia na viongozi wa serikali za mtaa ili kuweza kujua na kuhamasisha na kutuletea watu na kuwafundisha haya. Sisi kwa mfano, mtu anaweza akauliza, sasa je, tukitaka kujifunza inakuwaje? Sisi tunachokifanya, mtu akitaka kuja labda awe peke yake au kundi, yote tunapokea. Ziko siku ambazo tunafanya ufundishaji. Mtu anakuja, tunamwambia anunue matirio yake. Anaponunua matirio yake, sisi tunatoa muda tu wa kumfundisha ili na yeye ajikwamue katika maisha yake. Kwa hiyo tunawalika watu wasiogope. Kwa hiyo tunawakaribisha sana Watanzania, msiogope wala msisite kuwasiliana nasi. Na ukitaka kuwasiliana nasi, tafadhali basi piga simu namba 0754 27 22 98, 0754 27 22 98. Pamoja na hayo, nyongeza ya hapo, mimi kama mkurugenzi wa COPLAC ni mlezi pia wa Life Development for Widows. Kwa hiyo hawa wajane mimi ni mlezi wao. Kwa hiyo nawaalika pia wajane wote wanaonisikia Tanzania nzima, haijalishi wewe ni Muislamu, wewe ni Mkristo, wewe ni Muhindu, wewe ni mnini, njoo tujifunze, njoo tutulie tujifunze, ili tusiwe watu wa kulialia tu kwamba basi mimi tu ni mjane. Hapana. Lakini bado pia tunaiomba serikali iweze kutusaidia tuweze kupata kituo chetu wenyewe maalum ambapo tutakaa, tutajenga, tutafundisha vitu mbalimbali. Na bado tunategemea kwenda mbele hapo, tunahitaji kuwa na uokaji wa vitu mbalimbali. Kwa hiyo tunatamani kuwa na bakery yetu pia kuwafundisha wamama wajane na mabinti na watu wengine mbalimbali.
Mwitikio wa jamii ukoje na ni yapi matokeo chanya yanayoonekana baada ya kuhamasisha na kutoa semina mbalimbali kwa jamii?
Kwa kweli niseme kwamba mwitikio upo ni mkubwa, inafurahisha. Maana si wote ambao unavyohamasisha kitu wote wanakikubali. Wengine hubaki nyuma. Baada ya matokeo ndio wanaonekana. Kwa mfano, nikupe mfano. Tuliongea na watu wa benki ya CRDB na NMB, tukaenda kujitambulisha kwao kama sisi tunafanya shughuli za kijamii. Lakini hawa watu tumefanya nao kazi, tumewahamasisha watu kama ambavyo nimetangulia kusema kwamba tunatoa semina. Kwa hiyo sisi kama COPLAC tunaenda tunawafuata, tunawaambia kwamba tunao watu wanahitaji kupata elimu ya kifedha.
Kwa hiyo benki ya CRDB wanakuja wanatoa elimu bure, wanakuja kutoa kwa hao watu ili mradi tu sisi tumewakusanya. Watu wa NMB vile vile wanakuja wanatoa elimu bure. Kwa hiyo huwa tunakaa tunatafuta ukumbi tunafanya semina, lakini pia semina za ujasiriamali, lakini pia utunzaji wa fedha. Tumekuwa na watu wamekuja wamefundisha habari ya kuweka fedha kwenye vikoba badala ya kuenda tu kuweka fedha ambavyo mtu anaweka tu mara anakuambia kesho pesa imeibiwa, mtoto wangu aliugua. Lakini pesa ikiwa kwenye kikoba haiwezi kupotea wala haiibiwi. Kwa hiyo kuna watu ambao wanayapokea vizuri kwa uelewa. Lakini pia tumeenda mbali, tumeongea na mabodaboda. Mabodaboda kwa ajili ya afya, unaweza kukuta tu mtu anaendesha pikipiki hajavaa zile gears, unaona. Kwa hiyo sasa tunavyoongea nao unamwambia kwamba baadaye atapata madhara ya kupata kifua na nini. Kwa hiyo tunawaita hao watu pia wanakuja wanaongea nao. Nimetangulia kusema habari ya madaktari. Tunakwenda kwa mfano, unaweza kwenda medical research ukaenda ukampeleka mgonjwa pale, au hospitali nyingine. Hata kwenye vituo vyetu vya afya wametusaidia sana. Kuna watu wanaogopa kwenda hospitali, kumbe angepimwa tu akapewa dawa inakuwa imemsaidia. Kwa hiyo vituo hivyo mimi nichukue nafasi pia kuvipongeza kwa jinsi vinavyofanya kazi na sisi vizuri kabisa, na kuwahamasisha na kuambia mtu hata kama unaumwa usiogope.
Ni upi wito wake hasa kwa jamii juu ya faida za kufanya kazi kwa bidii ili kuweza kuondoa umaskini?
Wito wangu katika jamii ni kualika Watanzania wote na watu wote wanaotusikiliza tuweze kujifunza ili tuweze kuelewa na tujikwamue tupate kipato. Nawaalika wiki ijayo katika kipindi chetu tutakuwa tunafanya haya mambo, tutakuwa tunashona vikapu, table mats, tutawaonyesha jinsi ya utengenezaji wa table mats. Kwa hiyo usikose kutufuatilia katika kipindi cha wiki ijayo. Karibuni sana, tunawakaribisha.
Mtazamaji wa Hope Channel Tanzania, leo hii tumesikia namna ambavyo unaweza kufungua akili yako na kuweza kufanya mambo mbalimbali katika jamii ambayo yanaweza kukupatia kipato katika maisha. Hivyo usikae bila kufanya kazi. Fanya kazi ili hata Mungu aweze kukubariki. Katika kipindi kijacho tutapata nafasi ya kusikia na kuona kile ambacho akina mama hawa wanafanya kwa vitendo. Tutajifunza namna ya kutengeneza table mat na vitu vingine vingi. Usikose kuungana nasi katika kipindi kijacho. Mimi ni Sfelusi Ungolo, nikusihi uendelee kuiangalia Hope Channel Tanzania, nuru ibadilishayo maisha yako.